Hivi umri sahihi wa kumpeleka mtoto boarding school ni upi? Maana Malkia Karen amewakwaza mashabiki huko mtandaoni, wamemsema amempa kichambo na sijui sasa hivi atakuwa kwenye hali gani, maana wamemsema vya kutosha. Na hii yote ni baada ya Malkia Karen kusema kwamba amempeleka mtoto wake boarding school, na kwenye video ambayo ameiposti inatuonyesha ni kweli mtoto amekaa anachezea chezea vidude fulani kule shuleni. Akatuambia amempeleka mtoto boarding school, amemwacha akae huko katika shule ya boarding, labda kipindi cha likizo. Unafahamu shule za boarding zilivyo, kipindi cha likizo ndo ataenda kumchukua ili apate muda wa kupambana, wa kumtafutia pesa ama wa kufanya kazi. Na ukifikiria mtoto huyu ambaye amewekwa boarding school ni mtoto wa miezi 6. Hope Malkia Karen nayemzungumzia hapa unamfahamu, ni yule yule ambaye alizua gumzo na story nyingi sana zilitokea alivyokuwa na ujauzito pale. Wengi wakawa wanajiuliza kwamba hiyo ni mimba ya nani, huku wengine wakawa wanasema he, jamani, hivi hata wewe kweli si tulikuwa kabisa tulikuwa tunajua wewe ni bikra, hauna mambo haya, hiyo mimba imekujaje kujaje hadi mtakatifu kushika ujauzito jamani? Wengine wakawa wanajiuliza ni ya nani. Mara Diamond Platnumz akahusishwa kwamba huenda ikawa ni mimba yake kutokana na ule ukaribu wa kupostiana mara kwa mara yeye na Malkia Karen. Lakini pia Rayvanny umo ndani alihusishwa. Kuna yule mwimbaji wa Singeli sijui ni Young Lunya sijui ni nani alihusishwa umo ndani, na mpaka sasa hivi hatujui baba wa mtoto huyu wa Malkia Karen ni nani. Lakini katika kipindi cha miezi 6 hii hatujawahi pia kumuona hata sura yake. Anajaribu kweli kweli kumposti akiwa naye, lakini sura yake mpaka leo hii hatujaweza kuiona. Leo hii anatuambia kwamba amempeleka mtoto boarding, jambo ambalo mashabiki hawajalipenda kabisa. Unajua mashabiki bana, sometimes kwenye ukweli huwa wanakuambia ukweli, na ndio maana hata Lulu huwa wanamchana kweli kunaambia hapana, hata kama ndo uzao wako wa kwanza, hata kama ni mtoto ambaye unajivunia mtoto wako wa kwanza, unajua vile kama hauna experience bado, mtoto wa kwanza unajikuta jamani, unatamani ufanye kila kitu, na kama ndo umepata mtoto wa kiume tena unatamani umsuke huyo huyo, unatamani huyo huyo umvalishe kila aina ya nguo hata za kike, yani unatamani kufanya kila kitu kwa sababu ile furaha ya kuwa na mtoto hujawahi ku experience ama hujawahi kabisa kuwa na mtoto. Ama Lulu anamwambia yani huyo ni mtoto wa kwanza, ingekuwa wa kike sijui itakuwaje. Anasema mniache tu jamani, mniache hata kama nikimsuka mniache. Na sasa hivi ndo vile amemweka kali nywele zake. Malkia Karen naye watu wanamwambia ndo mtoto wako wa kwanza ama ni vipi? Ama ni kwa kazi gani ulizokuwa nazo wewe show yenyewe kwa mwaka mara moja? Maana Malkia tunachofahamu kazi yake ni sawa, ni mwimbaji lakini still underground. Yani bado hajawa kwenye level hizo za kuwa busy kwamba anasafiri kila wiki, maybe anapaenda kuperform huko nje ama anafanya nini mashow kila siku, hapana. Sasa watu wanamwambia ni kitu gani hiki unachokifanya kama sio upuuzi? Ni mziki gani unayekuweka busy kiasi hiko mpaka eti unataka umpeleke mtoto huko boarding school, boarding school hiyo kwio? Watu wamemsema kweli kweli. Na hii serious alivyoandika hii comment inaonekana ni serious kabisa. Jambo kwa upande mwingine inaweza ikawa ni kiki, ila wengi sana hawajakipenda hiki kitu na wamemchamba, hawajambakizia hata kidogo. Malkia aliandika akasema, sina namna, boarding school, nisamehe mamako, napambana, ila siwezi kukaa na simanzi ukiwepo, kaa huku shule na mimi nipambane. I love you son, goodbye Caleb. Nafahamu mtoto wake anaitwa Caleb. Kwa hiyo ameweka hiyo video hapo na kuandika ujumbe kwenda kwa mtoto wake, huku akisema kwamba hana namna, anamwomba mtoto wake amsamehe ili mama yake aweze kupambana, hawezi kukaa na simanzi, aweze akakaa kumwona mtoto wake anapata shida. Kwa hiyo anamwambia bora akae huko huko shule tu ili apate wasaa wa kupambana. Akamwaga na kumwambia anampenda. Kwenye comment sasa, Angel Nyigu alikuja akaweka vimoji vya kusikitisha sana, haelewi mambo haya. Wengine wanakuambia hata kama sijazaa lakini hapana, kwa kweli mtoto bado ni mdogo, mtoto ni miezi 6 tu. Kile kitendo cha kuanza kukaa hata bado shingo haijakaza vizuri, hata kiuno bado hakijakaza vizuri, hajaanza hata kutambaa, unampeleka boarding school kwa kisomo kipi? Au anaenda kusoma nini hasa? Maana mtoto wa miezi 6 anaelewa nini jamani? Ama ndo kuchezea tu vile vidude vidude? Yes, yani hivyo, kwa sababu bwana anachokielewa chochote. Huyu akamwambia kwa mziki gani unaokuweka bize hizo hit song mbili, Beyonce na maalbamu yake, tour yake yote, hajawahi peleka watoto wake boarding, na yeye asemeje? Bado ana akili za kitoto aise. Nikajua ulivyoingia leba utakuwa umekuwa hovyo. Jamani, wengine Mwambia unashindwa hata na Tanasha. Tanasha hakuna mtu ambaye alifikiria kama angeweza kumlea mtoto wake vile. Yes, lakini licha ya kwamba alikuwa anapambana na mziki, lakini mtoto wake tunamuona namna ambavyo amepambana naye na hajamuacha kwa mama yake. Yule mtoto hajalelewa na mama yake wala na babu yake. Yaani hajalelewa na bibi yake wala na babu yake. Amekaa naye, amehakikisha kwamba anatafuta vijakazi, yeye hata kama akiondoka akirudi mtoto wake yupo. Sasa wanamwambia umeshindwa kweli kutafuta hata mfanyakazi, unampeleka boarding school. Huyu anasema hivi, boarding school au kituo cha kulelea watoto yatima? Mnaanzaga na mnazaaga wa nini kama mnashindwa kuelea? Kweli mtoto mchanga hivyo mnatuambia boarding school? Anasoma huyo kiumbe, anasoma nini? So sad. Mwingine akaambia bize kudangia mabwana za watu tu, mziki mwenyewe hujui, kazi ya kubweka bweka tu kama mbwa. Nilikuwa shabiki yako mzuri tu, ila kwa huu pumbavu na kuchana. Kama ndio ubize huo dada, kuimba hujui. Hivi watoto wadogo wanavyopataga mateso, wewe masikio huo unaweka pamba. Hivi sikio la kufa lisikii dawa kenge wewe. Hivi wewe hujalelewa na mamako wewe? Huna mama eh? Unataka mtoto alelewe na ulimwengu na kuuliza, una familia yenye maadili? Kwanza wewe dini gani au mpagani mshenzi wewe? Mtoto mdogo anafata malezi, unafata malezi ya kuiga. Hata hao nao waiga wengine hawafanyi hivyo. Hebu angalia wasanii wenzako walivyolea wao na maisha yao yanaendelea. Ubize huu wa kusaga juisi za miwa. Unafahamu Malkia Karen kazi yake nyingine anayoifanya ni kusaga juisi ya miwa. Unaona? Huyu hapa yani anatengeneza juisi lakini sio juisi ya miwa, yani anatengeneza zile juisi hivyo, japokuwa za miwa pia zinaweza zikawepo, lakini ndio biashara yake anafanya pamoja na muziki. Kwa huyu amemtukana kweli kweli, anamwambia ni muuaji. Mwingine akacomment akasema ni bora ukaajiri msichana wa kazi akakaa na mtoto, ukitoka kwenye mishe zako mkute mtoto bado mdogo anahitaji joto la mama. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumpeleka mtoto mdogo hivyo huko boarding? Alafu ukija nyumbani unakula chakula unashiba kabisa, unalala usingizi, unajaa kabisa. Jamani. Wewe anasema watoto wakiwa mashoga mnaanza kulia. Ngoja kika jamani enewe. Wewe anasema kwamba we mshenzi, ungekuwa huzai ungeitwa mgumba. Ungejisikiaje? Huyo mtoto peleka kituo cha watoto yatima wakulelee, baadaye ukikukataa, I mean akikukataa utasema oh, nisaidieni. Kama kazi fanya naye, umfundishe how loving you are. Mwingine akamwambia yote kayataka baba yako. Huo msemo wake unataka mwanae, anataka mwanae aolewe na sugar daddy mwenye mkwanja wake na sio vijana wa hovyo. Matokeo yake unaenda kuzalishwa kabla ya ndoa. Nadhani sugar daddy ushampata, pumbavu. Majivuno kwishne, hata mtoto kulea unashindwa. Hii inaita mwana ukome. Hata huyo Gigi wanamuita chizi na mwanae hakumpeleka akalelewe. Jamani. Wewe anasema alafu ikifika siku ya mama duniani nayo utasema Happy Mother's Day. Nyao wewe, mnazalia nini? Si mtoe tu mmeze pitu na baba wa mtoto naye kakuruhusu kabisa. Yaani familia zenu zote wajinga, pumbavu kabisa. Jamani, unaona watu walivyowaka hasira, wanamsema kweli kweli Malkia Karen kwa hiki kitendo ambacho amekifanya. Huyu anasema nimesikia hasira tu. Eti ka utakuwa umerogwa Karen, sio bure. Huyu anasema yani kafanana na baba yake, bichwa mama Dangote Esma. Muende mkachukue mtoto wenu, anapelekwa boarding jamani. Huyu alikuwa akifikiria kwamba mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz kama kipindi kile walivyokuwa wanadai alivyokuwa mjamzito. Huyu anasema acha ujinga, chukua mtoto ule mwenyewe. Mtoto atakuja kupata matatizo uanze kutusumbua, mjinga wewe. Mchongo mchongo, haya mambo achie wazungu wanaweza. Karen acha ujinga, mwanao bado mdogo. Hebu fikiria mara mbili mbili. Jamani. Huyu anasema hivi, kuzaa lazima, kama hauko tayari we binti, unamnyima haki yake ya msingi. Wewe ulilelewa hivyo, ka wenzetu mnazaa kwa njia gani? Jamani, huyu anasema what? Huyu mtoto hana bibi au mashangazi, hata babu yake pia jamani. Hata kama ni kupambana, better day care than boarding school. Yes, hata kama ni kupambana mpeleke hata ile daycare. Vile anakaa tu kuanzia asubuhi, jioni unaenda unamchukua. Mbona wengi wanafanya hivyo kuliko boarding school jamani, hivi chakula kinapitaje? Huyu anasema shingo haijakaza, mbona kama ataanguka. Yeye anasema sijazaa lakini Huzuni. Huyu anasema ni daycare anamchukua jioni au anamwacha huko huko. Huyu anasema never ever. Kwa nini mnazaga wakati mnajua bado muda ama kulea hamuwezi? Huyu anasema hakuna atakaye kusapoti huo mziki kwa kupumbavu unaofanya. Huna wazazi wewe, huna ndugu, huwezi kumlipa binti akashinda nyumbani na mtoto. Maisha ni yako, lakini mtoto ni wa serikali. Pumbavu. Yaani kwamba endapo ukifanya hiko kitendo ukategemea kwamba utapata sapoti katika kazi zako, basi jua kwamba umeumia, kwa sababu kitendo hiko hakuna mtu anayekisapoti. Mtoto bado ni mdogo. Wanasema utakuwa umekosa pa kutupia, ukaona polisi watakukamata ndo ukaona umtupie huko. Wanamiziki wa nje kutwa wanalea watoto wao wenyewe. Hiyo miziki yenu ya njana kutwa kulogana ndo utuambie uko bize, nyambavu zako. Aisee, watu wamemtukana kweli kweli. Wewe anasema boarding kwa kitoto hiko, haki you are crazy. Kwa ubize gani hata ufanye hivyo, maana ni zaidi ya ukatili. Eti I love you son. What kind of love? I feel sorry for him. Wengi wamekoma jamani, siwezi nikaweka comment zote. Hivi anasema hivi huwa mnarukwa na akili za dunia au hivi mtoto alivyo mtamu na mdogo hivi tumpeleke boarding? Hivi tumbo alikuumi kabisa kumwacha mtoto mdogo hivyo? Lol, mimi wangu ana miaka 6 lakini nikifikiria kusafiri nje ya nchi nahisi pressure. Can you imagine? Huyu anasema hivi mtoto wa umri huu anasoma nini? Anaelewa nini kwa mfano? Hicho ni kituo cha kulelea watoto, sio boarding school. Usiruhusu hilo jambo kwa sasa. Kaa na wanao, jenga bondi yenu. Hivi kuna boarding school ambayo jamani inampokea mtoto akiwa na miezi 6? Mimi najua ziko zile daycare, lakini boarding school hapana kwa kweli, na huwa zinaangalia pia watoto wa kuwachukua. Sasa huyu amesema kwamba hana namna, eti amemweka mtoto huko ili mradi aweze kutafuta pesa tu. Anamwambia acha ujinga wewe, kwani ukivumilia miaka 5 wewe na mwanao alafu baada ya hapo ukamtafutia shule ya day utapungukiwa nini? Mtoto kama unamfanyia ukatili, kwani pesa kitu gani? Vumilia shida, watoto wanafanyiwa ukatili. He, jamani jamani, watu wamemtusi kweli kweli. Sasa sijui ni anamaanisha alichokiandika ama ni kutaka tu watu waanze kufunguka ama ni vipi, lakini jambo ambalo watu hawajalipokea vizuri kabisa. Sijui kwa wewe ambao unanisikiliza, hivi mtoto wa miezi 6 unawezaje kumpeleka boarding school? Ama unawezaje kumpeleka katika kituo cha kulelea watoto yatima eti mradi wewe uendelee kufocus na kazi ama utafute pesa? Na hizo unazozitafuta unazila na nani? Yaani ni ndio unapeleka ada ama ni nini? Yaani watu hawajaelewa elewa, wanamwambia acha utaira, ulizaa bado mdogo, kwa nini usingetoa, kwa nini usingefanya nini hivi? Kwa sababu inaeleweka kabisa kwamba alizaa akiwa bado hajui kulea ama hayuko tayari kulea. Achilia komenti yako hapo na wewe uniambie mtazamo wako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.